Saa zingine nyinyi mnatishwa, oh, sijui one term, sijui how many term, sijui nini. That is not my concern. 2027, kwani 2027 itakuwa uchaguzi tofauti kuliko ile yote tumefanya? Kwani iko shida gani? Watu watulize boli, mambo ya 2027 tutakutana 2027. Hakuna uchaguzi this year. Hakuna uchaguzi next year. Si uchaguzi ni 2027? Sasa watulize boli. Saa hizi ni kujenga barabara. That's why mimi nimekuja Mandera. Kuweka stima kwa manyumba, kupanga mambo ya maji, kupanga watoto wetu wasome, to implement UHC. Hiyo ndio kazi mimi niko naye for now. Siwezi kukubali vitisho ati, oh, sijui 2027, sijui mambo ya kura. Sasa mimi niwaulize nyinyi watu wa Mandera, mimi nimekuwa mjumbe miaka 15. Mimi nimekuwa naibu ya rais miaka 10. Ndio huyu mimi ni rais, miaka itakuwa 5. Sasa mtu atanitisha na kitu gani? Ati nisikuwe nini? What is it that I have not become? Tunaelewana? So hii mambo yako sijui nini, sijui nini. Na kwanza hata shida ya wale wananitisha ni mtu ambaye hajawahi kuwa rais, hajui hata vile ya kukuwa rais inakuanga namna gani. Sasa wewe, wachaneni na maneno ya 2027 for now. For now, tupange hii kazi ya wananchi. That is my mission. Kumalizana na transformation ya Kenya ambayo imechelewa. Hii transformation ya Kenya imecheleweshwa na uongozi. The problem is not the citizens of Kenya. The problem is the leadership. Na kwa sababu kiongozi badala ya kwenda kuongoza, badala ya kuongoza, anaenda kutafuta kura. How can you look for votes forever? Eh? Ati everything unafanya, unachunga tu kutafuta kura. What is this? For now, I am a leader of Kenya and I am going to lead. 2027 tutakuwa sisi wote wanasiasa, tutakutana kwa kiwanja. There is a difference between leadership and politics. Priority yangu is not 2027. My priority is how do we change this country now? Because it is possible for us to do it now. And if we do that now, mambo ya 2027 itajisort mwenyewe. Na unajua, uchaguzi ni Mungu na wananchi wanaamua. Si ndio? Si watu wengi mpaka na wengine hapa mlikuwa mnaamini ya kwamba hakuna vile huyu mtu anaweza kushinda Uhuru mwenye ako serikali, Raila mwenye ako na uwezo mingi. Si mlikuwa mnashindwa, huyu mtu anazunguka hapa, anataka atapita wapi kwa hii maneno? Leo nani rais ya Kenya?